Kweli hii gaidi ni kichwa ngumu, guys. Yaani mwanaume ameteswa ameteswa, lakini hata hataki kusema anything. Njegeni tu ni kupumua, inapumua tu hapo kama mtu mwenye amemeza baluni. Yaani anatia mtu machungu. Sijui guys kama mnaona hivyo. Huyu jamaa anatia mtu machungu, unasikia kama unaweza kuwa hapo we mwenyewe umkanyange kumkanyanga, lakini wapi? Hmm? Majamaa wameteswa wameteswa, lakini huyo mmoja ni kama amemeza sindano ama ni mawe amemeza, akaambiwa asifungue mdomo, ni kupumua tu hapo anapumua. Hmm? Hata I think anafaa kuwa ameshutiwa hiyo miguu. Kwa nini asiongee? Ni kufungwa amefungwa akakuwa hawezi ongea ama ni nini? Hey, magaidi jameni, magaidi mtatuonyesha maneno. Na sijui guys kama mmekuja kunotice hawa magaidi wanaheshimu mkubwa wao kuliko government. Sababu kama ni raia wa kawaida mwenye si gaidi angekuwa ameshaongea kila kitu. Lakini sasa hii gaidi haiwezi ongea, haiwezi hata sema mkubwa wetu wako mahali fulani, hiyo tu kitu iishe haraka. Ni kushinda hapo wanazungusha watu kwa kichaka, wanazungusha watu kwa kichaka, hata ni kama wanaenjoy na venye wanateswa hapo. Njage na wewe hiyo huruma, acha kutu let down. Anatolewa mapete unapeana awekewe, anawekewa kama nani? Na zinawekwa kwa mfuko ni nini zenyewe? Nje kama ni mauchawi zenye zinawafunga ndio maana hawaongei, ndio zinawakinga wasishikwe wasifanyiwe kitu. Ama wakifika kule police station wanaachiliwa tu, labda ni hizo mapete. Na we uko hapo unasema ati awekewe, anawekewa nini? Njage hiyo huruma utaacha. Nimeona ukibeba hadi gaidi, unabeba gaidi kama hiyo nguvu unatoa wapi ya kubeba gaidi ati imeanguka? Sikasia ufurute huko. Mahali itasikia kuamka after imefurutwa inaamkia na huko. Mbona unambeba? Mbona uko na huruma? Mbona unahurumia mtu kama huyo? Tukijua venye kwenye Chambe na Elvo wako wanateseka. Ungemshika mkono umfurute tu kwenye atasikia amegwarwagwarwa huko kwa tumbo, aseme sasa acha amke, anaamkia mbele mbele, si kumbeba. Hiyo huruma uache, uache kabisa, acha kutu let down. Njagi, acha kutu let down. Uone venye Charles venye KDF Charles hana hata huruma hata kidogo. Hata sijui kwa nini hajashoot. I think ni sababu kuna masharti wanapeangwa kwa training. That why hajamanage kushoot hao majamaa. Lakini sasa wewe uko hapo unahurumia, unahurumia, ni brother yako. Hizo makasia ni brother zako ziko hapo. Na wala kwenye Chambe wako wanahurumiwa na nani? Ama ni kundungwa tu wanadungwa mashindano watoto wa watu. Hata hatujui saizi kama wako sawa ama wako wapi. Na hizo mashindano wanatoanga wapi? Ni lazima hii kundi ikue pia iko na madaktari. Iko na madaktari na iko na hadi chemist yenye wanadilingi nayo yenye inawauzia hizo madawa sababu hawawezi jitengenezea. Kama ni kundunga zao ni bangi wanaweza ndunga mtu, lakini hizi madawa za kulalisha ni lazima wakuwe pia wako na daktari wanafanya na yeye hiyo kazi. Na hizo part of the body wanatoanga mtu ni lazima kukue pia kuna daktari mwenye anawasaidianga kufanya hizo operation. Si ati ni hivyo bure. Hii ni kundi yenye imeshikiliwa vizuri. Si ati ni kundi hivi hivi. Hii ni kundi yenye imeshikiliwa vizuri na government, imeshikiliwa vizuri na madaktari. Wako na kila mbinu, wako na aina zote za kutesa binadamu. Au hata si watu wanafaa kuhurumiwa, au watu wanafaa kuwa wamewekwa kwa tayasi na wakachomwa. Kunafaa kukuwe kumebaki tu mmoja wa kuenda akielekeza mpaka time yenye tutapata akina Chambe. Munashika hawa badala ya kufurutana na makasia huko, mnawasha nini taya wanachomeka. Huyo akiona hao wamechomeka anajua yeye ndiye next. Anaonyeshana kwenye huyo mkubwa wao wako, anaonyeshana kwenye akina Chambe wako. Lakini hii kazi ya kushida wakizungusha watu kwa kichaka, ti wamechoka, Ati hiyo chakula wanakula kukule nini ndani hawafai kukula, wanafaa kukula mandazi watoe wapi? Ama wanafaa kukunywa maziwa wanunuliwe na nani? Hawa magaidi wanajua kila kitu, lakini juu wanaheshimu mkubwa wao. That why hawataki kutoa siri ama kuambiana wako wapi. Na sababu wanaona ni kama pia wanahurumiwa. That why wako mang'aa hivyo. That why wanakula watu kichwa hivyo. Hey guys, this is so painful. It is so painful. Huyu KDF Charles ameng'ang'ana sana, lakini bado mambo inaendelea kukua moto, kukua tough. Hata ikieleweki kitamalizikia wapi hiki? Huyo mkubwa wako kwani amemezwa na ardhi? Ni kumezwa, amemezwa na ardhi that hawawezi sema ako mahali fulani twendeni niwapeleke? Ama ni nini? Ha, hii kitu inaumiza. Mimi guys sijui kama mnaumwa mkiona venye kunaendelea, kama venye mimi mwenyewe naumwa. Sijui kama mnasikia uchungu mkiona Tijage akiwabeba kule, akiwahurumia. Gaidi na ndizo zilibeba akina Chambe, ndizo zilipewa hiyo kazi. Gaidi ndizo zilibeba Grace, ndizo zilipewa hiyo kazi. Lakini zinahurumiwa, zinahurumiwa hapo kama akina nani? Hawa wanahitaji mob. Hawa wanahitaji wawekwe town kwa barabara katikati na duru ipigwe, waambiwe malizeni hawa. Hakuna mtu atashikwa. Ama wapelekwe mahali wawashiwe tires. Wachomeke, wajue hiyo uchungu, waende wakafanya kazi huko kwa shetani pamoja na yeye. Hata shetani haezi fanya hivi. I think shetani sometimes huwa anahurumia mtu ama ni nani ama ni aje. Guys, I'm feeling, yani nachemka. Guys, nachemka nikiona hivi. The KDF Charles amepigana hii vita, Senior Dave amepigana hii vita. Yani hawa watu wamepigana hii vita guys. Lakini hawa magaidi wako tu pale tu hivi kama vidudu, vidudu mtu zimekaa tu hapo. It is so painful. It is so painful guys. It is so painful. Inauma. Let us continue praying guys. Mambo itakuwa sawa. Tujipee tu hope. Tuendelee tu kujipea tu hope na kusema mbele iko sawa. Tuseme kwenye itaenda kutokelezea kule ndiko wema huko. Sababu tukishindwa kujipea hopes, wengine hata wataacha kuwatch hizi nini, hizi video za Senior Dave juu ya uchungu na kuona kama hakuna kitu yenye itatendeka. Lakini tuna hope that with God everything is good. Mbele iko sawa. So guys, thank you so much for tuning in. Ni venye tu nimechemka nikasikia It is so painful. Nikiona wakihurumiwa na hatujui kule akina Chambe wanafanywa nini. Kwanza pale tu tulisikia wanadungwa madawa za kulala. Hapo ndipo nilisikia mambo imeharibika. So guys, we continue praying and giving ourselves hope, tukijua at long last Mungu ako pamoja na wao na watapatikana wakiwa safe. Si ndio watu wangu? Anyway guys, bye, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.